Ndugu zangu viongozi na watumishi wa umma, taarifa za kwenye mfumo zitakazozinduliwa leo pamoja na mfumo zimekwisha kubainisha kuwa ziko taasisi ambazo zimekwisha kufanya vizuri, lakini ziko taasisi ambazo hazijafanya vizuri. Kwa mfano, tunazo taasisi 10 ambazo zimefanya vizuri sana, zimeshaingiza hizo taarifa zao vizuri sana. Na mtu akifanya vizuri ni vema ukamtaja na watu wakaona anavyowajibika vizuri katika kutekeleza maagizo ya serikali. Kwa mfano, taasisi zilizofanya vizuri ni pamoja na Shule ya Sheria Tanzania ambao wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa asilimia 97. Lakini vile vile Tume ya Ushindani na wao wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa asilimia 97. Chuo cha Ardhi Morogoro na wao wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa asilimia 97. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa asilimia 96. Ofisi ya Rais Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa asilimia 95. Nafurahi kusema hata kwenye mikoa yetu angalau kuna mkoa mmoja, Secretariat ya mkoa wa Iringa, na wao wamekwisha kuingiza taarifa zao kwa asilimia 95. Wakala wa mafunzo ya mifugo wao nao pia wamefika asilimia 95. Mamlaka ya serikali mtandao na wao wamefika asilimia 95. Taasisi ya utafiti wa wanyamapori na wao wamefika asilimia 95, na wakala wa mafunzo ya management ya elimu wao wamefika asilimia 94. Lakini ndugu zangu wanahabari, vile vile mfumo umebainisha ziko taasisi takriban 94 ambazo hazijafanya vizuri katika kuingiza taarifa kwenye mfumo huu, kwa sababu taasisi hizo ziko chini ya wastani wa asilimia 50 katika kutekeleza matakwa ya zoezi hili. Na nitatoa mfano hapa, wenzetu wa mamlaka za serikali za mitaa takriban halmashauri 39 na mamlaka nyingine za miji bado hawajafanya vizuri kwenye zoezi hili. Na kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo awali, unaona kabisa mahali ambako mtawanyiko wa watumishi wa umma katika utendaji kazi wa serikali huko kwenye local government, kwenye serikali za mitaa, ndiko ambako tungependa tupate taarifa vizuri na tuweze kubalance haya mambo vizuri zaidi. Orodha ninayo hapa ina taasisi nyingi ambazo hazijakamilisha zoezi hili, na orodha hiyo ninayo hapa, na nafikiri ndugu wanahabari tutawapa hii orodha baadaye. Unaona zile halmashauri zimetajwa hapa. Kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Muleba imefanya asilimia 49 tu. Unaona halmashauri ya wilaya ya Korogwe imefanya asilimia 39, lakini ukienda ukiangalia LATRA imefanya asilimia 13 tu. Ukienda kuangalia shirika la reli Tanzania imefanya kwa asilimia 13 tu. Mamlaka ya soko la mitaji CMSA imefanya asilimia 13 tu, na mashirika mengine ya umma mengi, TANESCO asilimia 13, mfuko wa bodi barabara asilimia 13. Orodha ni ndefu, na wataja tu hawa wachache. Kwa hiyo kuna mifuko, baadhi ya mifuko ya hifadhi ya jamii asilimia 13 tu. Kwa hiyo ziko taasisi ambazo kwa kweli mwenendo wao katika kutekeleza zoezi hili bado uko chini, asilimia 13 mpaka asilimia 50, hawa bado wako chini kabisa, na hatuendi na muda uliopangwa, na hawaendi na maelekezo ya serikali kwenye zoezi hili. Hasa ninapenda nichukue fursa hii kusisitiza na kuagiza waajiri wote wasimamie wakurugenzi na wakuu wa idara na sehemu zinazosimamia rasilimali watu katika taasisi zao ili Wakamilishe zoezi hili kabla ama ifikapo tarehe 31 Machi mwaka huu wa 2022. Taasisi ambazo hazitakamilisha zoezi hili zitakuwa zimekiuka maelekezo ya serikali, na kwa mujibu wa mamlaka zinazohusika ninaamini hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo kwa kweli niendelee sana kusisitiza umuhimu wa hili zoezi kukamilika kabla ama ifikapo tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu wa 2022.